Amin. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kupitia dalali aliyepewa dhamana ya kusanya madeni kwa wadaiwa sugu au wanaokwepa kulipa kodi, kampuni ya Yono imetangaza kuzipiga mnada nyumba tatu za kifahari za mfanyabiashara Saidi Lugumi ambaye anadaiwa na mamlaka hiyo kiasi cha shilingi bilioni 14.
Nyumba hizo tatu za kifahari ni pamoja na zile mbili zilizopo kiwanja namba 47 kitalu namba 2 iliyopo Mbweni JKT Manispaa Kinondoni, nyingine kiwanja namba 57 kitalu namba 2 iliyopo Mbweni, huku nyingine ikiwemo kiwanja namba 701 namba 48 iliyopo mtaa Mazengo Upanga jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa kampuni ya udalali ya Yono iliyopewa dhamana na TRA kukusanya madeni, Scholastica Kevela, amesema mfanyabiashara huyo alipewa muda wa miezi 4 kulipa deni hilo, lakini hakutekeleza.
Tangaza tunauza nyumba za Lugumi. Lugumi apata miezi 4 nyuma iliyopita, serikali ilikuwa imemfungia kupitia kampuni ya Yono kwamba alipe kodi anazodaiwa, kwa maana ni mabilioni ya shilingi ambayo angeweza akaendelea kujenga taifa letu, lakini huyu ndugu yetu hajaweza kulipa hiyo kodi ambayo alikuwa anadaiwa kwa muda wote aliokuwa amefungiwa, na serikali iliendelea kufanya naye mawasiliano, lakini hakuweza kutii hiyo amri. Hatimaye Yono Auction Mart kupitia TRA tumepewa amri halali ya kuzipiga mnada nyumba zote za Lugumi, zile za Mbweni na hizi zote ambazo tumezikamata.
Aidha, Bi Kevela alitangaza rasmi kwa wananchi mashirika kujitokeza katika mnada huo wa kuuza nyumba hizo kuanzia Agosti 9, lakini pia akatoa onyo kwa wadaiwa wengine kulipa madeni kabla ya kukamatiwa mali zao.
Fanya biashara popote unapofanya, lipa kodi bila shuruti na kwa maendeleo ya nchi yetu. Alafu pia kwamba niwakaribishe wadau wote ndani ya nchi na nje ya nchi kuja kujipatia majengo haya kwa tarehe 9 mwezi wa 9, kwa gharama unayojua wewe, kwa bei unayojua yeye. Sisi kama madalali hatuna bei, njoo na bei yako siku ya tarehe 9 mwezi wa 9. Pata haya majengo kama hayo unayoyaona, yale mengine ya Mbweni JKT ambayo mmeenda mmeyaona kule, na wakaribisha sana kwa kweli investors kutoka nje na Watanzania kwa ujumla.
Khamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.